Mie bonge la dada la Simba.
Ndio wewe.
Yeah.
Bonge la dada la Simba.
Ndo mie.
Ndio wewe. Hivi unamjua aliyeimba nyimbo?
Eh?
Aliyeimba nyimbo unamjua?
Sijamjua.
Unajua aliyeimba nyimbo? Mbosso mfano.
Mbotokani.
Mbosso Khan.
Mbotokani yule mwanetu.
Yule mwanenu.
Yule Mbosso nani?
Wekundu wa Mbezi sokoni wapo ndani ya nyumba.
Pawa pawa. Eh!
Mwenge kama kawaida, sijui kamwachia nani kijiwe. Wewe twende.
Mbotokani nampenda sana.
Unampenda sana. Okay, Maboko, jana zilitoka tuzo za goli bora la mwaka za CAF na Clement Mzize wa klabu ya Young Africans ameweza kuondoka na hiyo tuzo. Taarifa amezipata?
Nimezipata.
Tumpe maua yake sasa Clement Mzize baada ya kuondoka na kiatu cha goli bora la mwaka la CAF Champions League.
Nimempa hongera yake kwa sababu mimi sina upendeleo na sina kumchukia mtu. Nimempa ni hongera yake, Mungu amjalie, kaondoka na hiyo nani bora. Namwambia Mungu aendelee vizuri. Sina la kumchamba, kumtukana wala nini. Ni mwanangu mchezaji, kwa sababu mimi ni mama wa wachezaji wote. Kwa hiyo nimempa hongera yake, Mwenyezi Mungu amjalie. Nimekubali ni goli nini?
Goli bora la msimu.
Ya. Nampa hongera yake.
Sema goli bora la msimu.
Goli bora la Mzize.
La Mzize.
Goli bora la Mzize.
Okay, na jana watani zenu pia walitoa jezi za kwenda klabu bingwa ambapo Jumamosi wanakutana na FAR Rabat. Kwanza una lipi la kuambia baada ya kutoa zile jezi zao kumwagia maua yao?
Nilimsikia Ali alisema kwamba jana, si ndio Jumatano, kwamba jezi wametoa. Nimeziona, ila kwa jezi zake bado hazijanisisimua mimi moyo kwa jezi zetu za kuskandi.
Hakuja kusimama kwa jezi zao za kuskani.
Hajaniskandi jezi zao hizo, hazijaniingia moyoni kwa jezi zetu za Simba za
Jobiso, Jobiso,
Aha, aha.
kuskandi.
Kwa
umejificha wapi?
Nipo na wewe sambamba
mnajivunia jezi zenu za kuskani.
Za kuskandi,
kabisa.
Nimepata kapasheni kabaridi mwanangu.
sababu jezi nimeziona lakini sijaziona hazina ubora,
Hatari.
Nakuona
hazina tuta, hazina jeshi,
Shilingi 500.
shilingi 500.
hazina kuskandi.
Sasa kama mtu hataki shauri yake.
Na jezi za kwangu mimi bado ninazo sifu za kuskandi.
Lakini vile vile kama bado hujakata tiketi, huu ni muda wako sasa.
Kamara ni mgonjwa na mnaelekea katika mechi ya kimataifa siku ya Jumapili.
Ukifika Lupaso wewe unaserereka ama Kitonga unateremka, sio kupanda.
Unaona itakosekana nini kwa fungwa kwa Pimpin Kamara ambaye ni goalkeeper
Umeona?
Tiketi zinaanzia shilingi 5,000.
Coach
Kamara ni mwanangu, anaumwa na mechi zote na hizi kama za ligi mbili tatu tumecheza, za klabu bingwa nadhani juzi kacheza
Umeiona hiyo? Kwa kitaifa. Eh. Mo Passion kanaserereka
Kanaseleleka
akakosea, lakini nachoongea mimi
kwa shilingi 500 tu.
500 tu
Unangoja
kwa
unaseleleka.
nini?
mwanangu Yakuba,
Alafu uzuri wa Mo Passion ukinywa
Yakubu Suleiman huyu. Yakubu Suleiman.
kwa wale ndugu zangu,
ya mwanangu kama golikipa,
Aha.
inaongeza nguvu,
kwa mimi sina ninalomsema lolote. Ni mwanangu Yakuba, ni
Inaleta ladha nzuri
inaleta ladha nzuri,
dakaji mzuri, na ili juzi
sambamba kabisa na kujisikia mulwa.
kwanza inapunguza pressure.
imekosea kama klabu bingwa hii kama magoli sio matatu manne.
Nakijua hiki we.
DJ endelea, Jobiso niache nimalizie kamuziki kwa kamoto.
Ninachosema mimi si kosa lake Yakuba, ni kosa la mabeki zake.
Haya, asante.
Mimi naongea ukweli, kosa la mabeki zake.
Huko
Lakini ninachosema
Ambao ni Dickson Job pamoja na Mwamnyeto.
DJ mwendo wa Simba, DJ.
Ambao ni Job pamoja na Mwamnyeto.
DJ mwendo wa Simba.
ndio namwambiaje kwamba mwanangu hajakosea lolote. Kwa hiyo Yakuba Selemani siwezi nikamsema, siwezi nikasema kwamba eti sijui kwa nini, maana kuna watu wanaweza kusema kwamba oh, kashaanza. Sio kweli. Mimi kwa mimi mama mtu mkubwa ninavyoona, Selemani Yakuba mwanangu ni mdakaji mzuri, na hii ya juzi hata kama ya kimataifa hii si yeye alokosea. Siwezi kaongea mengi mengi, lakini hajakosea yeye, isipokuwa kwa timu yetu si ya Simba wanaongea maneno kwamba kutaka kumtoboa yule na kusema yule, ili sisi mashabiki wa Simba na kupaliga wakai moyo ule wa kununa nuna. Kwa ninachoomba ni Mwenyezi Mungu tu amjalie huyu mtoto, ni mdakaji mzuri. Mimi simsemi kwa klimu ya timu ya klabu ya bingwa kafungwa, na ninachomwambia mimi kwa hata hii ligi atakuja kudaka yeye bado, sitomsema mimi.
tiketi zipo mbele ya gari ya matangazo.
Ninachomwombea Mwenyezi Mungu kamjalia Selemani, tukianza ligi na tukianza hii kesho kutwa klabu bingwa,
Tiketi zipo mbele ya gari matangazo.
Mnacheza na nani kesho kutwa Maboko?
na huyu
Sogea kwenye gari ya matangazo ununue tiketi hapa sasa.
nani
Ndio nakuuliza, si ndio timu yako mnacheza na nani Jumapili?
jina yake sio nani,
Hujui timu mnaocheza nayo?
Namjua yule wa Yanga Arafati.
Yanga anaitwa nani?
Arafati.
Arafati. Yanga anacheza na Arafati.
Huyu wa
Sofa Arafati.
Huyu nani wa kwetu?
Wakwenu mjui Maboko?
Nani?
Atletico de Luanda, Athletic de Luanda.
Nani? Nani?
Athletic de Luanda, Athletic de Luanda.
Aswatoki.
Eh?
Aswatoki.
De Luanda.
Aswatoki wetu Rwanda tunacheza naye. Namuomba Selemani mwanangu adake vizuri. Alikuwa JKT huyu, alikwenda mwanangu Boko, na huyu Selemani mwanangu wa JKT. Bwana muomba Mwenyezi Mungu asoloketi huyu Rwanda adake vizuri, na mashabiki wangu wa Simba tusiwe na minuno, tusiwe na makasiriko, tushukuru kesho kutwa. Hapa nimekuja kufanya hamasa kwa ajili ya timu yangu kesho kutwa. Kwa naomba Mungu mwanangu, naomba Mwenyezi Mungu atujalie Jumapili huyu Aseliketo tushinde. Namwombea mwanangu Selemani Yakobo adake na yeye vizuri, Mungu amjalie asiwe na wasiwasi kwenye huu klabu bingwa akafanya hivi. Naomba hapa Mwenyezi Mungu amjalie atudakie klabu bingwa tutoke wazuri.
Ni Maboko, naomba nitajie timu ambazo mpo nazo katika kundi D. Timu ambazo mpo pamoja katika kundi D.
Timu zipi?
Si kundi lenu, kundi D, si mpo Simba, yupo Athletic na wengine wawili, nani na nani?
Ngumu, siwezi. Ngumu.
Ngumu. Stade Malien pia ngumu.
Nani?
Stade Malien.
Zemaloki.
Stade Malien.
Zemaloki na nani?
Na Experience de Tunis.
Nani?
Experience.
Atiba Zamaloki, Atibalinsi na mwingine nani?
Stade Malien.
Zamaloki, Atibalinsi ndio timu zetu hizo zote naziweza.
Zote unaziweza?
Naziweza.
Unamweza hadi Mwarabu Experience?
We namuweza, si wenyewe tunaweza. Tupangie tunaweza. Hizo naziweza na tunaweza. Na wachezaji Soya na tunaweza. Tunaweza Soya.
Soya.
We Soya tunaweza.
Soya atashinda mangapi siku ya Jumapili?
We simtaji jina watamloga, namuweza Soya. Soya tunamweza na tunaweza.
Mwarisi Abrahamu umemwona lakini?
Bolamu.
Abraham.
Bolamu. Hatuwezi.
Mwarisi Abrahamu hawawezi.
Bolamu we. Wenyewe Bolamu hatuwezi. Bolamu hatuwezi, wenyewe tunaweza.
Kwa nini hawawezi?
Tunajua si tushacheza. Sisi ndo Simba ambayo klabu bingwa tumezoea. Au utopolo mnaweka, mnafundisha fundisha tu, lakini wenyewe tunaweza.
Mnaona kuna nafasi ya kuleta kombe Tanzania?
Sisi Simba Masiala. Tipu hii sisi tunaleta. Tipu hii nakwambia kweli, tipu hii sisi tunakuja na tunaweza kila kitu tunaweza. Mimi nakwambia tipu hii, mimi kwanza shata chama, tipu hii tunapata klabu bingwa. Hatuna shida ya ligi, kwenda klabu bingwa tunaweza.
Subiri hapo.
Okay, tumalize na hili. Watano wanasema kwamba mnamtaka Pacome aje katika kikosi chenu.
NMB Bank tuko nao hapa, National Microfinance
Ha?
Pacome, mnamtaka Pacome.
Bank tuko nao kwa ajili ya
Tumefanyaje?
Mnamtaka Pacome.
kukufungulia akaunti upate ile kadi yako ya ushabiki wa Simba Sports Club.
Msake ni huyu Kapombe mwenyewe yaani huyu Kapombe sisi hatumuogopi.
Ukienda kwenye gari ya NMB Bank wako pale watakuhudumia kwa kuwa na kitambulisho chako cha NIDA au namba ya NIDA, leseni ya udereva, passport ya kusafiria, ukawaone NMB Bank wakuhudumie kwa ajili ya kupata kadi ya ushabiki.
Wanamsema wao. Kwanza huyu Ally Kamwe anaosema huyu Kapombe anaweza, ndo wachezaji wao. Hata sisi tunataka tuonyeshe huyo Kapombe ajue sisi nani, huyo Zani, si huyu nani Kibwana Shomari, tunataka tuonyeshe si nani, tunataka
Okay, Kalima.
Na
tuonyeshe huyu nani, huyu si Zambwe,
Niko na msemaji wa NMB hapa.
ndio
huyu Zimbwali, huyu Shabalala huyu.
Hebu tumsikilize kidogo.
Tunataka tuonyeshe tena huyu aguse hata kidogo.
Haya, mambo mazuri, naona vibe iko juu, liko juu, liko juu sana.
Tunataka tuonyeshe kasisi nani.
Nitajie wachezaji watatu wa klabu ya Simba.
ngoja kidogo, ngoja kidogo, Juliso, mwambie asubiri kidogo, mwambie
Wachezaji watatu wa timu yenu.
Soya,
asubiri kidogo, subiri kidogo.
Mwalimu, Selemani Mwalimu, Kapombe,
Haya.
nani huyu mwingine huyu? Na Selemani Mwalimu. Na huyu mwingine nani huyu?
Maurice Abraham.
Huyu Gramu huyo ndo namsikia kutwa hata kwenye taarifa za Gramu,
Tusubiri kidogo.
Unamsikia kwenye
taarifa za habari Gramu.
Sasa mweko live kwa ajili ya jambo
Gramu ane nataja
Alassane Kante, Alassane Kante umemsikia.
linaloendelea pale.
Konta ya na Konta huyo.
Na upande wa pili wa Yanga
Si wataki.
nitajie tu watatu.
Taki.
Nitajie watatu.
Sitaki kuwataja, sitaki.
Unaweza kumtaja hata Diarra.
Diarra namkubali, golikipa wa maana.
Unamkubali?
Ehe, umenikumbusha Diarra na golikipa wa maana. Nataka sasa hivi tumchukue aje Simba.
Mnataka mumchukue? Kamara hatoshi.
Tunataka tumchukue Diarra sasa hivi aje Simba.
Mwingine nani mnataka mumchukue baada ya Diarra?
Na huyo huyo Diarra tu basi.
Huyu Diarra tu.
Nampenda huyo, nataka tumchukue aje Simba.
Shukrani sana Maboko.
Haya.